Vizuri, lakini timu imefanya usajili, hilo ni jukumu la viongozi wa Simba. Na Manula ameuza duka, maana yake ame nini? Maana yake ametuharibu sisi mashabiki wa Simba. Mechi tano, mechi alikula goli 5 kwenye mechi ya mtani, maana yake na ile ilimsababishia Manula CV yake ishuke. Sasa hivi kamwachia Ayubu Lakred. Angekuwa Ayubu Lakred hajaenda, ningesema kuna tatizo kweli, Simba kuna shida.
Kwa hiyo kwako mzee wa ungo unasema kitu.
Ukija Ni sawa tu kwangu mimi naona. Mimi naona Aishi Manula ni sahihi kwa kuwa tuna Ayubu Lakred, kuna mtoto nani yule Salim Al Salim wapo wameenda wameungana na timu na pamoja na kocha, wataenda wataipambania Simba na mwakani, na hakika Simba itakaa vizuri.
Ali Salim.
Na mimi Simba inapofanya vizuri nabidi nijitahidi kucheza kwenye sport venue, nataka niwanie gari ile Clown niingie nao kwa Mkapa pale, ni wakele wakina mashabiki wakina nani hawa mzee wa Fati, sababu wanatukera sana misimu hii mitatu hii wametukera. Sisi mwakani ni zamu yetu, kwa sababu Simba safari hii imeamua wachezaji 10 wameingia wapya, na wakina Yusuf Kagoma kama leo kashatambulishwa, Ayubu Lakred ambaye kwa tunahamu sana tusikize kweli mkataba kaongeza na kweli kaongeza. Mashabiki wa Simba tunashukuru, ndio hicho tunakitaka, tunaombea timu iende salama irudi salama msimu wa mwakani patashika kwa Mkapa pale, na tarehe 8 ndio mwanzo wetu wa kuonyesha Simba ni ya namna gani katika 2024 2025.
Wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, inawezekana ukawa umemsikia mzee wa ungo akiwa anazungumzia kuhusiana na kucheza cheza pesa ili aweze
Kwanza nawapongeza viongozi wa Simba kwa kufanya usajili mkubwa wa Ayubu kubaki kwenye kikosi. Ni usajili mkubwa sana ambao nilikuwa naomba dua usiku na mchana. Ayubu kipa mkubwa sana nchini kwetu hapa. Sidhani kama kuna kipa ambaye anaweza kumfikia Ayubu. Kwa hiyo nimeshukuru sana uongozi kwa kumbakisha kipa. Yaani kikubwa nimefurahi sana. Na bwana Kagoma naye ni mchezaji mzuri ambaye tunamfahamu wa Tanzania, mpambanaji mzuri. Nimefurahi pia usajili wake kubaki, na mimi atasaidia msimu ujao Simba itafanya vizuri kabisa.
Kwa hiyo kwa wewe unasema Ayubu ni goalkeeper bora kwa hapa Tanzania.
Bora sana, hakuna mwingine zaidi ya Ayubu.
Bana sawa, mzee wa Fakti.
Niambie kaka.
Umemsikia hapo.
Wanasema kuna truth na reality, kuna uhalisia na ukweli. Yaani ukisema Ayub Lakred ni golikipa bora nakubaliana, lakini ukisema Ayub Lakred ni golikipa namba 1 Tanzania, hapo ndo mjadala unapoanzia, kwa sababu tunasema hivi golikipa
Lakini unakubali kwamba Ayubu ni goalkeeper bora.
are the best goalkeeper in Tanzania so far. Lakini ukizungumza kwamba ni namba 1, ndio maana nasema mdahalo ndio unapoanzia hapo. Umeshanielewa? Golikipa namba 1 mpaka sasa tunavyozungumza, maana yake tuzo wamesema zitatangazwa kwenye ngao ya jamii. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza by the record, kwa fact, hatuzungumzi propaganda. Propaganda au mtazungumza baadaye, ngoja mimi nizungumze fact niondoke. Mpaka sasa tunavyozungumza, ukienda bodi ya ligi, ukienda kafu, ukienda popote pale, Samba de Diarra ndo golikipa namba 1 kwa Tanzania kwa fact. Umeshanielewa? So data gani?
Unatumia data gani hapo?
Kwa sababu kwenye tuzo, si ndivyo? Kwenye tuzo kwa mara ya mwisho aliyeibuka golikipa bora alikuwa nani? Ni Diarra, si ndivyo? Mpaka saa hizi kuna mdahalo wanasema kati ya Matampi na Diarra, Matampi ni golikipa bora kwa sababu amefanyaje? Ameruhusu magoli machache, si ndivyo? Ana clean sheet.
Na huo ndio ukweli na ndio uhalisia.
Lakini wengine wanasema kwa Ulaya walienda mbele zaidi wachambuzi, kwa sababu kuna baadhi ya watu nimewasikiliza wakina Alikamu waliobobea kuhusu masuala ya soka, wamesema kwa Ulaya huwa waangalii clean sheet. Umeshanielewa? Kuna vitu wanaviangalia. Clean sheet haitoshi kwa sababu clean sheet mnachangia mabeki na golikipa. Wanaangalia saves. Je, huyu golikipa saves ngapi zimemfikia na amecheza ngapi, si ndivyo?
Na ili uwe goalkeeper bora lazima uhakikishe lango lako liko salama.
Ndio. Liko salama.
Na ili liwe la salama lazima usiruhusu kufungwa magoli mengi.
Ndio maana narudia tena, ikitokea mabeki hiyo siku wamefanya, au tuseme kwa msimu mzima wamezuia vizuri, si ndivyo? Ndio maana nimekwambia kuhusu swala la clean sheet, wazuie vizuri, si ndivyo?
Ili wazuie vizuri, goalkeeper una mchango.
Ndio maana nimekwambiaje, kwa mfano kuna mechi ile kati ya mechi ya Simba na Yanga tunampiga goli 5, si ndivyo? Hakuna, yani golikipa wetu alifikiwa karibuni ni mara 3 tu, si ndivyo? Na ile mipira ambayo ilimfikia Diarra ilikuwa ni ya kona. Kuna mpira alipiga akadaka, na ni mpira ya kawaida. Kwa hiyo pale tunasema moja kwa moja watu wa kumpa credit pale nani? Ni mabeki.
Umeshanielewa? Mtu akumpa credit pale nani? Ni Babaka na Jobu. Lakini golikipa ile siku hakufanya kazi yoyote. Ndio maana nimekwambia hivi, Ulaya waliotuzidi soka wanaangalia saves. Umeshanielewa? Hawaangalii je umefunga magoli mangapi. Ndio magoli yanachangia, magoli na saves.
Kwa hiyo Kefa, kati ya Diarra,
Vyote Ndugu yangu, yani hapo unazungumza mbingu na ardhi. Yani unavyozungumza Diarra na Ayub Lakred ni mbingu na ardhi. Nimeshakwambia hivi, sio golikipa mbaya. Umeshanielewa? Ni golikipa mzuri, anacheza vizuri na nakupa fact.
sasa hujanijibu swali. Nani ambaye ana saves nyingi?
Mwenye saves nyingi mpaka sasa hivi tunasema Diarra amecheza saves nyingi. Na
Kwani saves ni nini? Yaani kama Diarra hafikii mara nyingi kwenye goli lake, lakini unasema tena ana saves nyingi, unamaanisha nini?
ndio. Nimekutolea mfano, nisikilize vizuri. Yani mimi kunielewa itakuwa na D mbili kwa sababu ni mtu ambaye yani kunielewa
Sasa mimi hizo D mbili ni mimi na A mbili.
A mbili. Sawa, kama una A mbili.
Kwa kwenye hizo D mbili mimi nimevuka.
Kwa ninachokisema ni hivi kwamba ukiangalia Diarra, si ndivyo? Ndo golikipa kwa Tanzania mechi za kimataifa na ligi kuu aliyecheza saves nyingi, si ndivyo? Na ndo golikipa.
Na hizo data unatoa wapi?
Hizo data nazitoa wapi? Kwa sababu
Kama golikipa hafikii mara kwa mara, unasemaje anapata saves nyingi?
ndio.
Unatumia data gani hapo?
Ndio maana nimerudi
Ama pengine umejizima data tu.
Sijazima data, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba hivi mpaka sasa tunasema Diarra ni golikipa bora kwa sababu gani? Ndio maana kuna huo mdahala ulianzishwa juzi na Ally Kamwe aliuchangia. Alisema ukisema golikipa ambaye ameruhusu magoli machache, of course moja kwa moja unaenda kwa Matampi, si ndivyo? Na kwa hapa Tanzania ukisema golikipa aliyeruhusu
Hata ukisema mwenye saves nyingi, Diarra hayupo.
Diarra hayupo.
Yaani hawezi kuwa namba moja kwa sababu safu yake ya ulinzi imemlinda sana, yani hajatoa hiyo michomo mingi.
Hajatoa mchomo mwingi.
Mimi na uhakika kwenye saves nyingi John Noble anamzidi Diarra.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui unatumia data gani.
Aha.
Twende kwako Mnandi.
Naona umenikata, hamna shida lakini.
Sawa, twende.
Mimi nitabaki na msimamo ule ule. Umeshanielewa? Nitabaki na msimamo.
Sio msimamo. Yaani unajua issue sio msimamo.
Ndio.
Issue tunataka uhalisia. Wewe si umesema mwenye saves nyingi?
Ndio.
Mimi najaribu kukuuliza hizo saves nyingi kazitoa wapi wakati hafikiwi?
Aha, ndio maana mimi nimesema hivi, tunazungumza golikipa bora. Aidha mimi nimefanya total kwa kimataifa na ligi kuu, si ndivyo? Nimejumuisha kote kwamba Diarra kimataifa amefanya saves nyingi kuliko Ayub Lakred, na kwa hapa Tanzania yawezekana, hapo narudi nyuma kidogo, yawezekana amezidiwa na magolikipa wengine kwa saves, lakini ukizungumza performance, golikipa ambaye amecheza vizuri na ametufikia, kwa sababu moja kwa moja ni golikipa ambaye ametupa ubingwa, ni golikipa ambaye kwenye CRDB ametupa ubingwa na ametupeleka quarter final kwenye Champions League, na Mamelodi dhidi ya Mamelodi nyumbani na ugenini tumetoa sare. Tafsiri yake ni kwamba huyu golikipa amefanya vizuri kuliko Ayub Lakred. Ayub Lakred amepigwa nje ndani ya Ahli, si ndivyo? Kwa hiyo moja kwa moja mimi nimejumuisha kote na kote kwamba huyu golikipa anastahili kuwa golikipa bora wa Tanzania, isipokuwa kwa Tanzania sheria zao ni kwamba ukishakuwa na saves nyingi automatically wewe ni golikipa bora. Ulaya, nisikilize.
Kwa hiyo ngoja twende taratibu.
Ndio.
Mimi hapo nime na clean sheet nyingi.
Of course, na nakupa mfano mwingine. Ulaya, kwa sababu hapa Bongo naliweka sawa.
Aiweke sawa kwanza hiyo.
Matampi kwa sheria za Tanzania anastahili kuwa golikipa bora. Umeshanielewa?
Bana, asante.
Na nikupe mfano wa mwisho. Kwa Ulaya kuna Ederson, somebody ule wa Man City na De Gea, si ndivyo? Kuna kipindi fulani walimchagua De Gea kuwa golikipa bora, na wakati huo ndio golikipa ambaye ameruhusu magoli mengi, lakini waliangalia kipengele cha saves.
Ila kwetu hapa sisi Tanzania,
Kwa hapa Tanzania wanaangalia nini? Wanaangalia clean sheet, umeruhusu magoli mangapi?
nani kipa wako bora wa msimu uliopita?
Kwa wa msimu uliopita,
Kwa kutumia vigezo ambavyo sisi tunaviangalia.
kwa msimu uliopita. Ndio, kwa msimu uliopita ndio maana nimekuambia mimi naenda na data za TFF, kwa sababu mpaka sasa hizi bodi ya ligi ile ya tuzo imeshamclear kwamba Diarra ndio golikipa bora namba 1 kwa Tanzania
Sasa anakuwaje tena golikipa bora wakati wewe umesema mwenye clean sheet nyingi ndio ambaye golikipa bora? Kwani nani ana clean sheet nyingi?
mpaka sasa hizi ni Matampi.
Basi ndio golikipa bora.
Na mimi ndio maana nimesema kwa msimu huu kwa sheria zetu sisi Matampi ni golikipa bora, lakini wangekuwa naangalia vigezo vyote na vyote, umeshaelewa, yawezekana huyo Matampi asingetoka golikipa bora.
Asante sana, ilikuwa saa 1 na dakika 20.
Na mimi kabla sijaanza kujibu swali lako niuliza, maana nisiwe mchoyo wa fadhila, nimekuja na ujumbe kutoka kwa ndugu zangu, maana mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Kisarawe, kijiji cha Nyani, kata Mafizi, tarafa Mzenga. Na sio kwa ubingwa tu wa Tanzania, tutakuwa mabingwa wa mashindano yote ambayo tutashiriki msimu ujao. Naamini hilo kwa sababu vigezo ninavyo na nia ninao na uwezo tunao pia. Simba tulikuwa tunachezesha Simba mzee. Sasa hivi Simba mzee amepewa majukumu, ametupa taulo. Sasa hivi yeye atakuwa mtu wa kwenda viwanjani na kuvaa suti na kuangalia burudani. Lakini wanacheza pale sio watoto wa Simba, wanaocheza pale ni wajukuu wa Simba Sports Club. Hiyo itakuwa ni hatari babu.
Sawa? Wanaoenda kucheza ni wajukuu. Na maana tarehe 8 taarifa nilizozipata mpaka sasa.
Ndio.
Ndugu zangu wameomba bodi ya ligi, kila siku wanapiga simu usiku na mchana kuomba badilishiwe mechi yao, wapange na Coast au Azam. Lakini mpaka sasa bodi ya ligi hawajawakubalia. Mimi nawaomba bodi ya ligi wawakubalie, kwa sababu sisi tutalipa viingilio vyetu, tutaenda kuangalia burudani. Lakini ikishatokea pale watu wanafika pale wamelipa pesa, alafu watu wanasukuma gari, hiyo itakuwa jambo la aibu na jambo la kutunyima sisi burudani.
Kwa hiyo Yanga wameomba mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba
Wacheze na Coast ama Azam, wakati utaratibu na mtu wa kwanza anacheza na mtu wa tatu na mtu wa pili anacheza na mtu wa nne, kama msimu uliopita ulivyokuwa. Sisi tulikuwa wa pili, tulicheza na Singida. Wao walikuwa wa kwanza wamecheza na nani? Na Azam ambaye alikushika nafasi ya tatu. Lakini wanaomba mpaka sasa hivi usiku na mchana. Kwa hiyo mimi naomba tu TFF pokeeni maombi yao, ili mradi tuepuke hilo jambo. Sisi tumelipa viingilio vyetu. Kuna washabiki wa Simba walitoka Ujerumani, wazungu wale walikuja hapa mwisho wa siku karibu tiketi zao za ndege, mechi ikaahirishwa bila sababu ya msingi, kwa sababu Simba tulibaki, tumeambiwa kwamba tumeongezewa masaa mawili mbele, kulikuwa kuna shida kucheza Simba bado tukuondoka, tulibaki. Lakini wao wametoka na viingilio wamelipa, wamefukuza gari lao, wamesukuma lile gari kama chopa ilivyokimbia pale mpaka nyuma kule jeshini. Niliona watu wa ajabu sana, lakini mwisho wa picha bora waombe mapema wakubaliwe, kwa sababu hawaendi kucheza na Simba mtoto wala Simba mzee.
Yanga wamekuwa na vitabia vya kukimbia mechi.
Vya ajabu ajabu. Yaani ushalipa kiingilio, alafu wewe mshabiki umetoka nje unasukuma gari. Watu wa TFF waling'ang'ania geti lisifunguliwe, lakini hao jamaa walifanya fujo. Geti likafunguliwa kwa nguvu na gari wakasukuma. Haikuachwa.
Sasa
Kwa hiyo mimi na jambo lingine kubwa kupitia kwa wao. Mpaka sasa shati ya aibu kubwa kwenye mpira wa Tanzania.
Hiyo ngoja kwanza hapa tusikie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye usajili wa klabu ya Yanga. Karibu.
Ndio. Kama Kefa Chengula from Makete Half London, nataka kumpongeza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Mangungu kwa msimu huu nampigia makofi. Umeshanielewa? Nampigia makofi.
Kwa nini?
Na, listen me, kwa sababu hili nalisema na nataka kuwasuta hawa ndugu zangu, hasa Mnandi na Kinyago na mzee wa Ungo. Ni watu wabaguzi kupata kutokea duniani tangu dunia iumbwe. Hakuna watu wanafiki na waongo kama hawa. Kwa sababu gani? Leo vitu vyuma vinashuka na vinashuka vyuma vya kisawasawa, sio vyuma vya propaganda vya kina Joda. Tuna mtu kama Mkwala ametoka somebody ile timu ya
Asante Kotoko.
Asante Kotoko, best number 9. Yani ule ukizungumza namba 9 mpaka saa hizi mimi najua kabisa ubingwa wa msimu ujao inaweza kawa chupuchupu, lakini nataka nikwambie hivi,
Hapo hapo ubingwa wa msimu ujao kwa Yanga inaweza ikawa
wa msimu ujao inaweza kawa chupuchupu tusipojipanga vizuri, kwa sababu ameleta Mangungu, ameleta watu sahihi. Hawa saizi wanazungumza, wanasema bosi karudi, bosi mzuri, lakini ikitokea mwezi wa 5 mambo sio, wanarudi kwa Mangungu. Mimi nitegemea saizi wangekuwa ndo watu wa kwanza kumpongeza Mangungu na kumsifia Mangungu, wasahau walikotoka, lakini ndo watu wa kwanza hawampongezi Mangungu, lakini klabu ikifanya vibaya wanaenda kumwataki Mangungu. Mangungu kwa sababu sisi wanasema
kwa kauli yako uliyozungumza.
nasema hivi, kwa the way jinsi walivyosajili msimu huu, labda litokea la kutokea, labda kwa kama kuna makundi katikati ambayo wenyewe kwa wenyewe wanavuruga wenyewe kwa wenyewe, wakiwa kisawa sawa, Yanga kama tutachukua ubingwa msimu ujao ni chupu chupu, Mungu nisaidie maji ya shingo.
Lakini wakiwa fresh.
Kwa the way jinsi walivyo, mimi nazungumza fact, mimi ndo mzee wa fact, mimi sio mzee wa propaganda. Nimekwambia mimi nazungumza fact, nikishamaliza fact utabaki na watu wako wa propaganda. Mimi nanyosha. Umeona, kwenye true ni true, kwenye false ni false. Mimi sio mtu wa kwa nataka nikwambie hivi, kwa namna jinsi walivyo, kwa sababu amemchukua MVP wa ASEC Mimosas, si wa Samba de Estela Abidjan, si ndivyo? Ni bonge la mchezaji. Wamemchukua namba 3 wa FC Lupopo, si ndivyo? Yule anaitwa Numa, si ndivyo? Bonge la mchezaji, wamesajili vizuri, japokuwa likitokea la kutokea. Ndio maana hata msemaji wao Ahmed Ali amezungumza, mimi namsikiliza sana. Amesema ikitokea namkubali, ni mtu wa watu, hana noma na mtu.
Na unamkubali.
Nataka nikwambie kitu kimoja, ame clear. Amesema hata msimu ujao, msimu huu tunaenda nao, ikitokea Simba haijachukua ubingwa, wanachama na mashabiki wote inatakiwa wapige makofi kwamba hatujachukua ubingwa, lakini kwa timu jinsi ilivyocheza au jinsi wanavyocheza inatoa matumaini na inaonyesha msimu ujao wanaweza kutetea ubingwa, si ndivyo? Lakini kwa the way jinsi walivyo, mimi kikweli Mangungu nampongeza, sio Mo, Mangungu nampongeza, amefanya kazi nzuri na anastahili kupigwa makofi. Kwa hata sisi nikwambie kitu kimoja. Msimu uliopita kama kuna wachezaji wazuri wazuri ambao watacheza vizuri watakuwa vizuri. Msimu ujao watakuja Yanga tu, kama wakina Ohu wao, wakina Sui, wakina Debora. Ila kwa Debora jamani, Debora.
Hiyo kwa Debora tutamwangalia kwa sababu nasikia wamemchukua Simba Queen, wamemleta pale kwenye Simba ya wanaume. Kwa whatever itakavyokuwa, mimi nataka niwapongeze. Saa hizi ni muda wenu wa kutamba. Umeshaelewa? Tambeni, na mimi nawaambia hivi, mtambe mkiwa mnamuunga mkono Mangungu. Sio mnatamba huku mkiendelea kumzomea Mangungu, hamtachukua ubingwa.
Bana sawa kwamba Simba kama mtaendelea.
Kwa sababu hao jamaa saizi wana hali mbaya sana.
Ya, sasa anza kwanza nani?
Yeah.
Yani hao kina nani?
Si hao bado hao wanaitwa Bwaga Bwaga FC. Unawajua Bwaga Bwaga FC? Chimbuko lao liko Jangwani pale. Sasa hivi mchezaji akijikanyaga pale anaenda kubwagia Gongo la Mboto, Masaki, Kinondoni, Oysterbay. Yaani ukikubali maneno mawili tumeondoka. Hata Chama mpaka saizi anadai ameingiziwa milioni 100 tu kwenye akaunti yake. Milioni 280 bado ipo kwa engineer na Halbu. Mpaka sasa mara anaposti vipicha vya Simba, mara anarudisha. Yaani haelewi. Kasha ya kanyaga.
Yani Yanga wanadaiwa na Chama hivi sasa.
Wanadaiwa na Chama, na taarifa zilizopo kabla msimu hujaanza, Chama anaenda FIFA kule mahakama ya michezo kasi, anaenda kudai naye pesa zake kama kina Kamboe. Yaani kaacha kulamiwa, anaenda kula miogo mikavu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana Chama. Familia yake ilikuwa inasomeshwa boarding, sababu ilikuwepo hapo wanasoma watoto wake. Kwa bahati mbaya wanapeleka shule moja huko Msongola huko Mbagala ndani ndani, shule ya St Kayumba. Bosi hawezi kukupeleka shule ya bodi wewe. Hakujua kwa nilipo shilingi ngapi kwa mwaka? Bilioni 10 kwa mwaka wanafunzi wake. Sababu bodi ilikuwa anasoma yeye ni ile shule ya vipaji. Sababu si unajua tajiri anapotoa mzigo alimwambia mimi ndio basi siwezi kutoa tena. Kwa hiyo hao Singida Black Star wameondoka. Taarifa za ndani kabisa. Wananchi wanadaiwa pale Avic Town. Vile viwanja na zile hosteli wanazokaa wanadaiwa na ule mwamba mzee wa Uturuki anadai pesa zake. Kawaambia msimu huu sitaki maneno tena. Naomba mnipe pesa zangu muendelee na maisha hapa. Ndio maana waliwaunganisha wale ndugu zao wawe nao pale wawasaidie madeni. Kwa bahati mbaya akasema hii ruku saizi inadaiwa. Unalipa 10,000 kesho umeme umeisha. Hatuwezi kukaa kwenye kiza. Au saizi wanatembea na kutafuta maisha mbele. Umeona wale kina Ally Kamwe saizi hawapo na engineer. Wako mikoani wanatembeza lile kombe tulikuwa hatujui. Kumbe ile ni bakuli.
Ngoja kwanza.
Kombe, makombe ni zuga. Ile ni sehemu ya kwenda kusajili watu kwa lazima. Hasa ndugu zao sasa wamefunga vitambaa vyeusi, hawajui. Wanaenda wanapelekwa kombe, wanaomba jisajili kwenye kadi. Kadi 29,000. Wanajisajili saizi kwa siku wanapata watu mpaka 1000.
Kwani huo si ni utaratibu wa kawaida kwenye kujenga timu?
Utaratibu huo hataki kufanya Ally Kamwe wala engineer. Anatakiwa afanye mkurugenzi. Sawa?
Mkurugenzi wa nini?
Wanachama na mashabiki ndio jukumu lake la kutembea mitaani na kusajili wanachama,
Kwa
Hakuwepo.
sio Ally Kamwe.
hiyo wanachokifanya wanafanya nini ya?
Hilo ni bakuli, ila wakitaka kama ile kipindi cha nyuma kutembeza kofia wanatumia bakuli la kijanja. Walianzisha bonanza hapa Kawale Safari Lager. Kwa bahati mbaya mashabiki waliingia bure pale.
Ndio maana
Tiketi za VIP nilikuwepo, sikuingia uwanjani, nilimaliza mambo yangu nikaondoka. Waligaiwa, walikuwa wanagombea kwenye magari. Naomba nisikilize. Walikuwa wanagombea kwenye magari. Lengo lao pale wangepata angalau kiasi cha pesa hata milioni 60 wapunguze madeni. Lakini kwa bahati mbaya wameingia bure watu. Sasa wameamua kutembeza bakuli mikoani. Mimi nikajua natembeza kombe tu. Jana ndo nimepata ule ushahidi. Watembeza bakuli kule ili wapate hela kulipa pale Avic Town. Na hao wachezaji wanaosajili saa hizi ndio maana wanasubiri bwaga bwaga, mtu kaachwa yeye ndo anachukua. Yaani wao wamekuwa kama fisi. Anafuata mkono anajua ataangukia pale. Lakini mwisho wa siku hauanguki.
Sawa, ngoja tumpe Kefa nafasi dakika moja. Hiki ambacho
cha kwanza kabisa ndio maana nimekwambia Mihayo, ngoja nizungumze mimi mzee wa fact, afu then ubaki na hao wazee wa propaganda. Unavyozungumza saizi klabu ya Yanga kwa Tanzania hii sio kwa propaganda, zungumza kokote kale, Bongo FM mpaka Kyela inasikika Mbeya. Kwa bahati nzuri kuna jamaa mmoja anaitwa Sele na Nzuta wanasikiliza Bongo FM. Nataka nikwambie hivi, Bongo FM ni kubwa. Tunavyozungumza hapa kuhusu habari za Yanga, ndugu zangu, tusizungumze kama tujue kabisa kuna watu huko wanasikiliza. Hii ni klabu kubwa, klabu iliyochukua ubingwa Tanzania makombe yote mawili, klabu ambayo imefika quarter final. Kwa nataka nikwambie hivi,
Kwa hiyo hizo taarifa sio za kweli.
ni propaganda. Nataka nikwambie hivi, klabu ya Yanga mpaka sasa hizi ipo South Africa na mwenye na rais wa Yanga Engineer Hersi ameenda kule, kuna vitu, kuna mchezo tarehe 28.
Sasa wewe hapo tena unaanza kunichanganya mimi.
Sikiliza, nakupa fact.
Ngoja twende taratibu.
Ndio.
Ngoja kwanza. Yaani viongozi wa Yanga wako Afrika Kusini ama Yanga yote yuko Afrika Kusini?
Mpaka sasa umeshaelewa, mpaka sasa ninavyozungumza Engineer Hersi yupo South Africa. Timu ipo Avic Town, si ndivyo?
Basi ni rais wa Yanga,
Ndio.
yuko Afrika Kusini ambako mmepewa mwaliko.
Mwaliko na timu Avic Town na clear amesema hivi, sisi Avic Town tumefukuzwa.
Ila timu iko basi sawa.
Nataka nimwambie hivi, ile Avic Town ina wenyewe, hatoki mtu pale. Wao waendelee kukaa Bunju kule, wanachoma na mbu. Sisi tunakaa Avic Town, sehemu ambako kuna everything. Unavyozungumza klabu kubwa Tanzania kwa sasa ni Yanga. Nenda popote pale, si propaganda, si nini.
Sawa, mimi nimekupata. Ngoja tumsikie pia mzee wa
Wakina nani Mzoa Fakti wamefanya usajili ambao hata mimi mpaka sasa hivi nasema ukweli na pia na kwa Mwenyezi Mungu linaniuma sana kama usajili wa Chama kumtangaza tarehe 1. Yaani mimi kama mzee wa ungo Ili naahidi mbele ya Bongo FM, naahidi mbele ya Bongo FM.
Ndio.
Chama sisi kwa tunampenda sana mashabiki wa Simba. Mimi naumia. Kesho tarehe ngapi kesho?
Tarehe 9.
Tarehe 9 kesho.
Yeah.
Tarehe 10 mimi naondoka Tanga, mkoani Tanga, wilayani Kilindi, Kibashi, Kodiboma, Songe mjini. Naenda kufanya yangu. Chama kila mechi anaocheza akikaa pale kwenye mstari anataka kuingia. Mimi nafanya kitu chochote. Chama anapo nini na bwana nataka niende toilet asicheze mechi hiyo.
Ngoja kwanza.
Nasema kabisa hiyo naahidi.
Kwa hiyo mzee wa ungo, wewe utaumia mpaka lini sasa?
Mimi naumia kwa sababu gani?
Utaumia
msimu utapoisha 2025 2026 tunamrudisha.
Kwa hiyo Utaumia msimu mzima.
Msimu mzima mimi naumia mpaka sasa hivi sijala siku ya tatu.
Sio amesema mzee?
Mimi nasema kwa sio mzee, anaongea ni uongo. Chama ana uwezo, ndio maana Yanga wamemchukua, ndio maana mpaka sasa hivi Aziz Ki hajatangazwa kwa kuwa Chama yupo Yanga na Chama anaweza kuisaidia Yanga. Ndio maana hata sisi Simba alitusaidia, mguu wake wa Chama ndio umefanya sisi mara ya kwanza kufika quarter final 2021.
Sawa, ngoja tumsikie pia Kinyago. Bana Kinyago, vipi ndugu yangu?
I say niko Mwamba Lusaka ni mchezaji mzuri kama ndugu yangu anavyosema, lakini
kwa hiyo utaendelea kuteseka kwa msimu mzima?
Hapana, siwezi kuteseka. Simba wameingia saizi, wameingia kwenye mfumo wa kusajili wachezaji. Yaani wachezaji sio wasaliti. Kwa hiyo hadi saizi uongozi wa Simba wamesajili. Nimemsikia ndugu yangu hapa mzee wa fakti ameona kabisa katika jicho lake la kuchungulia, amechungulia kaona kweli viongozi wa Simba wamesajili wachezaji kweli kweli. Ndio maana amegusia kidogo kwamba wakae msimu ujao katika upambanaji wao chup chup wanaweza wakapoteza ubingwa. Kwa hiyo kaliona hilo. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja ndugu yangu anasema Mwamba Lusaka anazidi kuumia sana. Mimi naona kama mimi Kinyago siwezi kuumia kwa sababu ni Simba, ni daraja Yeye ndio mpira.
ndio mpira.
Mwamba Lusaka ameenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Ni kama sisi Mtibwa huwa tunajivunia leo kina Manula wako wapi huko, kina Dick Job wapo huko.
Sahihi kabisa.
Lakini Mtibwa imeshuka daraja, kwa hiyo ni kawaida.
Ni kawaida.
Bana, mimi nawashukuruni sana ndugu zangu.
Ndio mpira.
Dakika zimebaki chache, tunaenda ushuani hivi sasa. Kwa hiyo mkiwa mnapishana na Mwayombo hapa, mimi nasema asanteni sana. Mwayombo anakuja hapa, tuendelee na ushuani. Bado dakika moja na kuna ujumbe hapa Mshua akaniambia kwamba ongeza dakika 2 ili watu waweze kucheza. Kwa hiyo ikifika na dakika 57 nitatangaza washindi kwa sekunde chache sana Mnandi, wakati jamaa wengine wakiwa wanapisha hapa.
Ya, nashukuru sana hii nafasi nimeipata kwamba kuna jambo kubwa sana ambaye nawaomba TFF. Na huyu jamaa ambaye amedhamini vilabu vitano na kwa sasa tuna taarifa amedhamini vilabu 7. Mimi ninaongea kwa msisitizo, nazungumza kila siku. Na pia kuna mtu anakataa kuvaa nembo halali ya mdhamini wa ligi kuu. Yule anatafutwa na baba. Leo baba ametafuta chakula, watoto nyumbani wengine wote wanakula, yeye anasema mimi siwezi kula sababu ni mtoto wa kwanza. Anaenda kununuliwa chips. Ile sio sawa. Kwa hiyo nawaomba wawe makini kwenye hilo.
Propaganda hizo, propaganda hizo, propaganda, propaganda.
Wawe makini, wawe makini kwenye hilo.